رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Fa uhayyikum ikhwati al-a'izza bi tahiyyati al-islam al-khalida qailan lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaban bikum ayuha al-mustami'una al-kiram. Fi hadhihi al-halqati naftatihu baban jadidan wa huwa al-babu al-ashiru fi dhikri ash-shirki wal-kufr wa ma'a al-hadith as-60. Ndugu wapenzi wasikilizaji, katika kipindi hichi tunafungua mlango mpya, mlango ambao unazungumzia ushirikina na ukafiri, tukiwa na hadithi ya 60. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Anas ibn Malik an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man ashraka sa'atan uhbita 'amaluhu fa in taba juddida lahu al-'amal. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid, kutoka kwa Anas bin Malik, kutoka kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam amesema, mwenye kushirikisha kwa muda mchache tu vitendo vyake huporomoshwa, na ikiwa atatubu basi hurejeshewa upya amali zake. Alhadithu alwahidu wasittun, hadithi ya 61. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Abi Hurairah an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala man amila amalan ashraka fihi ghairi fahuwa lahu kulluhu wa ana aghna ash-shuraka'i 'ani ash-shirk. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid, kutoka kwa Abi Huraira, kutoka kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam amesema, anasema Allah aliyetukuka, mwingi wa utukufu na baraka nyingi, mwenye kufanya amali akamshirikisha mwingine asiyekuwa mimi, yani ndani ya amali hiyo, basi amali yake yote atarejeshewa mwenyewe, na mimi najitosheleza, sihitaji mshirika. Sharhul hadithain, ufafanuzi wa hadithi hizi mbili. Yadullu alhadithu alawwalu ala anna man waqa'a fi shirki faqad khasira wa abtala kulla amalihi as-salih hatta yatuba mimma waqa'a fihi min ash-shirk, lakin idha taba u'tiya thawaba amalihi wa ghufira lahu ma salaf. Hadithi ya mwanzo inajulisha kwamba yoyote yule atakayeingia katika shirki akamshirikisha Allah katika amali yake aliyoifanya, basi atapoteza na atabatilisha amali zake zote njema alizozifanya mpaka atakapotubia kwa Allah kutokana na ushirikina huo aliyoufanya, au kutokana na kumshirikisha huko Allah katika amali yake. Na atakapotubia mtu huyo, basi atapewa thawabu za amali yake, za amali zake zote ambazo zimebatilika kwa kushirikisha kwake yeye, na atasamehewa yaliyopita katika madhambi yake. Amma alhadithu athani fahuwa dalun ala anna man amila amalan lam yaj'alhu khalisan lillahi kaan yaj'alahu lirriyai au yakuna lillahi wa liidhhari makanatihi wa sifatihi fa inna amalahu hadha mardudun alayhi. Ama hadithi ya pili basi inajulisha kwamba yule ambaye atafanya kitendo chema ikisha hakukijalia kitendo hicho kuwa ni kwa ajili ya Allah, kama kwamba akakifanya kuwa ni kwa ajili ya kujionyesha, au akakifanya kitendo hicho ni kwamba ni kwa ajili ya Allah, lakini vile vile ni kwa ajili ya kuonesha kile cheo chake na sifa zake yule mtu, basi amali yake hiyo au kitendo chake hicho atarudishiwa nacho mwenyewe. Lianna Allah la yaqbalu al-amala illa idha kana khalisan liwajhihi wahda, kwa sababu Allah mtukufu haikubali amali au kitendo isipokuwa kitakapokuwa kitendo hicho mtendaji hakukusudia chengine chochote isipokuwa amemkusudia Allah peke yake. Dhalika lianna Allah laysa bihajatin ila a'malina allati naj'alu lahu fiha sharika wa ayu shay'in yastahiqu an naj'alahu sharikan lillahi fi a'malina, kwa sababu Allah mtukufu hana haja na amali zetu ambazo tunamwekea ndani yake mshirika, na kitu gani hasa kinaweza kuwa kinastahiki kiwe ni mshirika wa Allah mtukufu katika amali zetu? Yani hakuna kitu hata kimoja kinachostahiki kuwa mshirika katika amali zetu tunazozitenda kwa ajili ya Allah, kiwe mshirika na Allah katika amali zetu ambazo tunazitenda. Waqad ja'ala ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam ar-riyaa huna shirka, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameijalia ria, kujionesha, katika hadithi hii ameijalia kuwa ni miongoni mwa aina za shirki.
Ahibai almustami'in, naltaqi bikum insha Allahu ta'ala fi alhalqati alqadima linuwasila qira'ata hadithi hadha albab. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tutakutana tena katika kipindi kijacho ili tuendelee kusoma hadithi zilizobakia katika mlango huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.